Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, ma ba'du. Tutaanza na sehemu ya kwanza tukiendeleza risala hii tuliyoanza, Al QAWAAIDUL Arba'a ya al-Imam al-Mujaddid Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Naam, tulikomea hapa katika muhadhara uliotangulia, baada tukamaliza utangulizi aliotanguliza Sheikh, ambao kwamba unabeba madhumuni yake ni kuwa mtu yani tukishafahamu kuwa mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam ambao kwamba tumeamrishwa tuifuate ni mila ya al-Hanifia, ambao kwamba ni kumtakasia Allah tabaraka wa taala ibada na kuepuka aina za ushirikina wote, na kuwa sisi tumeumbwa kwa ajili hilo, kwa ajili hiyo na kwa ajili ya kulitekeleza jambo hilo na kumtakasia Allah ibada tabaraka wa taala. Basi tutafahamu kuwa shirki ni hatari, na inapoingia katika ibada inaharibu na inavunja ile ibada, kama vile hadath inapoingia katika tahara inaivunja ile tahara, na kama vile sala haikubaliwi bila ya tahara, basi vile vile ibada haikubaliwi bila ya tauhid. Tukishakufahamu hilo, basi akasema shekhe, tutafahamu kuwa ni muhimu sisi kujifunza na kusoma hizi shirki, kuzijua ni gani zenye kuvunja ibada, ili huenda Allah tabaraka wa taala akatusalimisha na mtego huu wa sheitani, mtego wa kuingia kwenye aina za shirki tofauti tofauti. Naam. Kisha akasema hayo yatakuwa sahali na yatafahamika vyema endapo tutafahamu qawaid nne, four principles. Anasema wadhalika bima'rifati arba'i qawaid dhakaraha Allah ta'ala fi kitabi. Yote hayo utayatambua kwa kuyajua misingi minne ambayo kwamba Allah ameyataja kwenye kitabu chake. Tukakomea hapa. Leo tunaanza moja kwa moja kusoma msingi wa kwanza, alqaidatu alula, principle ya kwanza au msingi wa kwanza ambao kwamba utakujenga katika kufahamu swala hili. Anasema an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni ujue kuwa wale makafiri ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana nao alipotumilizwa na akawalingania, wakawa ni wenye kukufuru na kukataa ulinganizi wake, ikafikia hali mpaka ya kuwapigana vita. Hao ambao kwamba Mtume alipigana nao vita walikuwa muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq, wao walikuwa wakikiri kuwa Allah ndiye muumba, almudabbiru, na ndiye mwendeshaji mambo. Wa anna dhalik, yani wale makafiri ambao kwamba Mtume waliwapiga vita na akawazingatia kuwa wao wamekeuka ulinganizi wake, akawapiga vita kwa ajili hiyo. Hao makafiri hao walikuwa wakikiri kwa kuwa Allah ndiye aliyeumba na ndiye mwendeshaji wa kila kitu, lakini pamoja na hayo, wa anna dhalika lam yudkhilhum fil islam, kukiri kwao hayo hakukuwaingiza wao kwenye Uislamu. Taib, dalili ya hilo kwa kuwa wale makafiri wakati ule wa Mtume sallama walikuwa wakikiri kwa Allah ndiye mwenye kuumba na mwenye kuendesha mambo. Pamoja na hayo yote, Mtume hakuwazingatia kuwa ni Waislamu kwa kukiri hayo peke yake, bali akawapiga vita. Hoja iko wapi? Anasema wadalilu qawluhu ta'ala, ni kauli ya Allah aliyetukuka aliposema, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema ewe Muhammad, waulize hao waliokukufuru, man yarzuqukum minas samai wal ard, ni nani anayewaruzuku nyinyi riziki ya kutoka mbinguni na ya kutoka ardhini? Amman yamliku as-sam'a wal absar, ama ni nani anayemiliki usikizi na uoni? Waman yukhriju al-hayya min al-mayyiti, na ni nani anayetoa kilicho hai kutokamana na maiti? Wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, na anatoa maiti kutokamana na kilicho hai. Waman yudabbiru al-amr, waulize pia ni nani anaoendesha mambo. Kisha Allah tabaraka wa taala anampatia mtume wake jawabu ya hao makafiri watakavyomjibu, kabla hata hawajamjibu anamueleza mapema, anamwambia fasayaqulun, basi ukiwauliza hayo watasema wakujibu Allah, yote hayo mwenye kuyafanya ni Allah. Na wakikujibu hivyo, basi sasa waregeshee kauli, uwaambie tena, uwaulize tena. Faqul, basi sema kuwauliza tena na kuwaambia tena wanapokujibu hivyo, Afala tattaqun, basi hamui wacha Allah mkamwabudu yeye peke yake, ikiwa mnajua na mnakiri yeye ndiye mwenye kuwaruzuku kutoka mbinguni na ardhini, na ndiye anayemiliki usikizi na uone, hamwezi sikia wala kuona isipokuwa kwa idhini yake, na ndiye anayetoa kilicho hai kutokamana na maiti, na anayetoa maiti kutokamana na kilicho hai, na kuwa yeye ndiye mwendeshaji wa mambo yote. Ikiwa yote hayo mnayakiri na mnayajua, basi hamumchi Allah tabaraka wa taala, mkamtakasia yeye ibada peke yake, mkaacha kumshirikisha na wengine. Kwa hivyo aya inatueleza wazi kwa kuwa walikuwa wakiakiri kwa kuwa Allah ndiye mwenye kuumba na kuruzuku, na ndiye mwendeshaji wa kila jambo, na ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Lakini je, hilo lilitosha kuzingatiwa kuwa wao ni Waislamu? La, bali Allah aliwazingatia kuwa ni washirikina na akawakemea na akawakanusha jambo lao na kuambia basi hamumchi Allah mkawa ni wenye kumtakasia. Bimaana hata kule wao kukiri yale hakukuwapatia wao uchaji Allah. Ndio nawauliza hamumchi Allah basi. Yani suala la uchaji Allah linakuja katika swala zima la kumtakasia ibada. Taib. Kwa hivyo hii ni aya inaonyesha kwa kuwa wale waliomkufuru Mtume alayhi sasa wakati ule walikuwa wakikiri haya. Hili linakupatia mafunzo gani? Msingi huu unakupatia mwangaza wa kutambua jambo muhimu sana. Wengi leo katika wanaokumbatia Uislamu utawapata wanadhania wengi kuwa inatosha wewe kukiri kuwa Allah ndio ameumba kila kitu na kuwa Allah ndiye anahuisha na kufisha na kuruzuku, bali kuna mapote ya ulinganizi ya da'wa ambayo kwamba ulinganizi wao wote unaangukia upande huu. Wakisimama kutoa mawaidha utawasikia wanasema hivyo tu, Allah ametuumba, ndio ameturuzuku, ndio ametuhisha, ndio ametufanyia kadha na kadha na kadha, na ndiye anaye, wakataja matendo kama haya ya uola peke yake. Kisha mwisho wa kuisha wanakwambia khalas, nani ako tayari kutoka na sisi? Suala ni je, huu ndio mfumo wa Qur'ani katika kulingania? Kinyume, utapata Qur'ani ikiwakumbusha watu neema za Allah hizi na ikiwakumbusha watu na kuwakirisha watu wakiri kwa kuwa yeye Allah ndio amewaumba na kuwahuisha na kuwafisha na kufanya mengi yote hayo yaliyosalia ya kuwaruzuku na mengineyo. Mwisho anawaambia basi hamuachi kumshirikisha, basi hamumchi Allah mkamtakasia ibada peke yake. Utapata mwisho kuna amri ya kuamrishwa watu kuabudu, kumwabudu Allah peke yake na kuacha kumshirikisha. Lakini leo hii kuna grupu kubwa katika Waislamu wanaona kuwa ushirikina ni labda wewe uwe unamshirikisha Allah katika matendo yake, labda uwe wewe unaitakidi kuna mwingine anaruzuku kando na Allah ndio utakuwa mshirikina, labda wewe unaitakidi kuna mwingine anahuisha kando na Allah ndio utakuwa mshirikina, labda uwe wewe unaitakidi kuwa kuna mwingine kando na Allah ndio anayoendesha mambo ndio hapo utakuwa mshirikina. Wanaona ushirikina ni hayo peke yake. La, bali hayo hata washirikina wenyewe walikuwa wakiakiri kama aya hii inavyotueleza. Lakini ushirikina ulikujia wapi? Kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah. Kwa hivyo hili linakupatia yani ufahamu kamili kuwa katika swala zima la ibada hapa ndiko kuna kazi. Ndio maana utapata manabii wote, mitume wote walikuja kulingania watu wamwabudu Allah peke yake na waache kumshirikisha Allah katika ibada na wengine. Kwa nini? Kwa sababu tayari watu walikuwa wanamkiria Allah matendo yake uola, kuwa yeye ndiye anayehuisha, aliyeumba na anayehuisha na kufisha, anayeruzuku, anayeneemesha na anayepeleka kila kitu. Watu wanakiri wote hilo, bali ni maumbile yao kukiri hilo, wameumbwa maumbile ya kukiri hilo, na wenye kukanusha hilo ni inadi tu wanafanya na nyoyo zao, wa ila katika nyoyo zao wanayakini kwa kuwa Allah peke yake ndiye mweza wa kutenda hayo yote. Ndio maana mtu anaposongeka na kuingia kwenye shida husahau wote wale wengine akamwelekea aliyemuumba peke yake. Lakini sasa Uislamu umekuja kuangazia pale tatizo ambapo kwamba lipo, na hiyo ndiyo tiba inayofanywa. Unaangaliwa tatizo liko wapi, likatibiwa. Tatizo ni watu kushirikisha katika ibada. Utapata mitume wote wakija wanahimiza hili, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Allah tutajia mitume kadhaa katika suratu sura tofauti tofauti, miongoni mwazo Suratul A'raf. Kila wakija kwa kaumu zake wanawaambia haya maneno, ya qaumi ibudullah, enyi kaumu zangu, enyi kaumu yangu, muabuduni Allah peke yake. Ma lakum min ilahin ghairu, kwani nyinyi hamuna anayestahili kuabudiwa kando na yeye. Tapata hiyo ndio ulinganizi wa manabii mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja alilingania hilo. Naam. Kwa hivyo hii ni aya moja tu Sheikh ameitaja hapa ya kukufahamisha jambo hili, lakini zipo nyingi sana aya za kuja kutufahamisha jambo hili, kwa kuwa wale makafiri wa zamani waliokuwa wakati wa mtume, ukafiri wao ulikuwa ni kwenye kupeleka ibada kwa wasikuwa Allah. Pamoja na kuwa walikuwa wakimpelekea Allah baadhi ya ibada, lakini ibada nyingine wakipeleka kwa wengine. Hilo ndo likawatia kwenye ukafiri. Lakini si kuwa eti wao walikuwa wakikanusha kuwa Allah ndio mwenye kuumba na kuhuisha na kufisha. Hapana, kama vile wanavyofahamu baadhi ya Waislamu leo hii au baadhi wanaojinasibisha na Uislamu, utawapata wao wanafanya aina tofauti tofauti za ushirikina katika ibada. Ima kama ni maombi wanamuomba asiyekuwa Allah, kama ni nadhiri wanazipeleka kwa wasiokuwa Allah, au ni kuchinja. Maanake kichinjo ni ibada pia. Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, ukiswali msalie Mola wako, na ukichinja mchinjie, chinja kwa ajili ya Mola wako. Utapata leo watu wanachinja kwa makaburi, wanachinja kwa majini, taib, na mengineyo, na utawapata wanajiita majina ya Kiislamu. Wapi ambapo kwamba pamienda makosa kulifahamu jambo hili, hii principle kuifahamu vyema, kwa sababu dhana zao wanaona mimi nikiitakidi kuna mwingine anayeumba kando na Allah, hapo ndipo nitakuwa mshirikina. Taib, kwa hivyo hii ni principle muhimu sana kuifahamu. Naam, takomea hapa. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yu'allimana ma yanfa'una wa an yazidana fahman wa ilman innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naam.